Ni mwendelezo wa mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine. Shambulio hilo limetokea Jumanne majira ya saa 1:30 jioni kwa muda wa Ukraine. Taarifa ya timu ya uokoaji katika eneo hilo imeeleza namna ambavyo wamekuwa wakipangua vifusi vya jengo lililoharibiwa na kutafuta watu ambao walidhaniwa kufukiwa chini ya vifusi hivyo. Takriban watu wengine 56 wameelezwa kujeruhiwa katika shambulio hilo kulingana na kitengo cha dharura cha Ukraine. Shambulio hilo lilipiga eneo la mgahawa na maduka katika jiji hilo ambalo liko chini ya udhibiti wa Ukraine, lakini karibu na sehemu zinazokaliwa na Urusi, eneo ambalo pia kuna majengo mengine ya ghorofa katika kitovu cha mlipuko huo. Miili ya watoto wawili kati ya watoto waliotolewa kutoka kwenye vifusi walikuwa na umri kati ya miaka 15 na 12, huku msichana mwenye umri wa miaka 17 pia akiripotiwa kuwa miongoni mwa waliofariki. Baadhi ya mashuhuda wamesema walisikia mayowe ya watu wakilia pamoja na kelele nyingi. Picha zilizosambaa katika mitandao ya kijamii na picha za juu kutoka katika eneo la tukio zimeonyesha uharibifu mkubwa wa majengo ambayo baadhi yameharibiwa na kuwa vifusi. Ahimidiwe Olotu, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.